Refresh. Refresh.
Lakini nashangaa msanii ndo dunia, lakini kuna mtu sio anaitwa Shakis Boy, hajui hata kuimba, mshamba, sio katokea wapi, anamsinichi msanii wangu. Mpelekee ujumbe, nitampasua. Yaani kwanza amfikii Dogo Rema. Dogo Rema katika game ana wiki mbili tu. Kama ujauzito wa mjusi, hata wa mjusi una miezi 6. Tayari kashaonekana. Yeye Shakiz ana miaka kibao, si ukaenda Nairobi kapelekwa wapi? Hajui chochote na haonekani. Mimi msanii wangu ana wiki mbili tu. Yaani kama mtoto umemtoa hospitali ndo kapata wiki mbili kakutambua wewe baba. Si unanielewa? Kapandishwa kwenye masteji makubwa, kaimba na kina Zuchu, kina Nandi. Yeye Shakiz kaimba na nani? Wewe kichogo Shakiz, labda nikueleze. Kama ulikuwa unatafuta kiki au kutrendi, hapo umeakanyaga. Sawa? Yaani wewe msanii wangu mwezi, kwanza si hatushindani siku zote. Sawa wewe Shakiz, si tunaimba kushawishi jamii. Wewe Shakiz unaimba mziki upate hela uwe na gari kama la mtu Fudenki. Na ndio maana mziki uwezi wewe Shakiz mdogo wangu. Mimi nakuonea huruma. Labda uje mimi nikupromote kaka yako Doto watu wakuone. Lakini huna mziki wa kufanya watu wakuangalie. Si umeelewa?
Sema msanii wako hajui kuimba.
Yeye ndo hajui kuimba. Mimi msanii wangu ana nyimbo tatu. Ah, yeye Shakiz ana nyimbo ngapi? Ana nyimbo utafikiri chuo. Mtanisamee dini yangu. Ana nyimbo nyingi kama chuo cha
Sasa bana, tukasema sio mbaya sisi Refresh bwana kumtafuta Shakis Boy atueleze kuhusiana na hii kwamba kwa nini aliamua kusema kwamba eti Dogo Rema hana kipaji au labda anabebwa sana, kelele nyingi, talanta hana, au tu ndo si wivu, kwa sababu leo hii kwa nini umfikirie kwamba mwenzio anabebwa?
Kipaji.
Eti
Wewe unaonaje Dogo Rema anajua kuimba au hajui?
mi na imani ana kitu anacho.
Kipaji anacho au hana?
Unajua sometimes kipaji
Cha kuimba au cha kuchekesha?
inawezekana vyote, au inawezekana Dogo Rema kwa sasa hivi kakutana na watu sahihi, alafu kakutana na upepo sahihi, na wakati mwingine bwana vitu hivyo vinaendaga tu. Au wewe unasemaje?
Ah, asifaa kafaa. Tusie nyao.
Kwa kwanza, for the first mimi nafuatilia sana muziki wa Tanzania na nafuatilia sana, nikasema hivyo. So Dogo Rema ni msanii ambaye naweza nikasema ana trend sana. Ana trend na anasikika. So mimi niliona ana trend, anajulikana. Ila nilipoangalia kwenye uwezo wake, yani kwenye kipaji, yani nikakuta kuwa hamna. So sikupenda kuwa mnafiki kwa sababu huenda mimi ndo nimetumwa na Mungu kuja kumsaidia.
Umetumwa?
Huenda nimetumwa na Mungu. Huwezi jua kwa sababu Mungu ana mipango mingi sana. Huenda Mungu anituma mimi nimsaidie, nimwambie kwamba brother, hiki na wewe una kipaji, tafuta maisha mengine, wewe ndo utakawa tajiri.
Una
Kwa sababu muziki unaofanya na wewe ni vitu vile tofauti kabisa. So sikupenda kuwa mnafiki, nizungumze uongo kwa sababu mtu ametrend ndio niseme ukweli kwamba ana kipaji na wakati ana kipaji. Kwa nilikuwa mkweli kwenye interview. Nikasema kwamba jamaa hajui chochote, na huo sio uongo. Yaani huo ndio ukweli kabisa, yule jamaa ana kipaji.
Hana kipaji Dogo Rema.
Ana kipaji.
Okay.
Sawa, ana kipaji.
Pengine unaweza kuwa ni miongoni mwa wasanii upcoming underground ambao unawakilisha watu wengi sana ambao wanalalamika na kuona kwamba Dogo Rema anapewa nafasi kubwa na hana kipaji. Hii imekuumiza sana kuona kwamba Dogo Rema anapata nafasi kubwa, pengine kuna watu wengine ambao ni undergrounds wana vipaji na pengine hawapewi nafasi ambayo Dogo Rema anapewa ama hiyo exposure ambayo Dogo Rema anapewa.
Naweza nikasema inaweza kuwa hivyo kwa sababu kama nilivyosema, Tanzania nafuatilia muziki sana na Tanzania nawajua wasanii wengi ambao wanafanya vizuri na hawajulikani. Ila nimeshangaa msanii kama Dogo Rema kwa nyimbo anazozimba, kwa sauti alionayo na chini, yani tofauti na Dogo Rema kuna wasanii ambao hawajulikani wana vipaji kuliko Dogo Rema ila hawapewi support. So nilichokielewa ni kwamba watu wanasupport ujinga kuliko kusupport vitu ambavyo vipo serious. So ni kitu ambacho upande wangu sio kwamba ni chuki wala namchukia Dogo Rema, ila nimeongea yani ukweli ulio ndani ya moyo wangu kwamba Dogo Rema na mziki hawaendani.
Sasa bana, moja ya kauli ambayo pia napo Doto Magari alisema kwamba Shakis Boy hamfikii hata robo theluthi msanii wake nani? Dogo Rema.
Okay. Shakis Boy amesikia maneno ya Doto na ameona namna ambavyo ametokwa povu na ile ni povu ile.
Mbona povu?
Si umeelewa?
La Wasafi Soap.
Kuzungumzia new generation kwenye huu muziki wa sasa hivi.
Ule Dogo Rema kwa mfano, sijui meneja wake, nazungumzia Doto Magari. Mbraza wangu namheshimu sana ule, ila amesema kwamba atanipasua.
Atakupasua eh. Anakutafuta.
Atanipasua sawa, ila acha nizungumze ukweli kwa sababu cha kwanza ule Dogo Rema Naweza nikasema ukweli. Tuachane kwanza na Dogo Rema. Kwa sababu nimesema nafuatilia sana muziki wa Tanzania. Kwa hawa ma underground hawa, nazungumzia kwamba kina Dogo Pateni, kina Sajenti, kina Dogo Rema. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu nani Doto Magari alisema kwamba mimi sina uwezo wa kuimba. Anasema kwamba msanii wake ananizidi mimi. Naweza nikamwambia kwamba ama new generation hawa kuanzia Dogo Pateni, Sajenti, ule Dogo Rema na wengine. Hakuna msanii ananizidi uwezo wa kuimba.
Ah, Shakis Boy bwana.
Serious, hakuna msanii ananizidi uwezo wa kuimba. Mimi naweza nikatia hata wasanii wa moja wa moja wakubwa hapa Tanzania.
Unajua ukimvaa Pateni ujue Pateni ni last born wa taifa ujue. Wewe una.
Hebu ngoja nikueleweshe. Mimi naweza nikasema, unaniona mimi hapa? Mimi nafanya style zote za dunia na kila lugha ya dunia naweza nikaimba kama wenyewe wanavyoimba. Nikiimba Kifaransa, unaweza kusema ni Mfaransa naimba. Nikiimba Kiswahili, yani hichi Kiswahili cha Watanzania, naweza nikaimba ukasikia ukasema huyu ni Mtanzania. Nikiimba Kikongo namaanisha rumba, yani mziki wa kwetu nyumbani, unaweza ukasema huyu ni Mkongo anaimba. So mimi nabadilika sana. Ndio maana nasema hakuna msanii anizidi uwezo kwa hawa underground. Sio tu hawa underground, hata kuna wasanii wengine ambao wapo wakubwa ambao wanawazidi uwezo. So ndio maana nimesema kunitia pamoja eti kunitia pamoja na msanii kama Dogo Rema, kwa sababu nimeona interview yake moja. Unacha kwanza Dogo Rema hajitambui. That is the first. Dogo Rema hajitambui. Kwa nini nasema hivyo? Niliona interview moja hivi walikuwa wakimuuliza maswali, wanamuuliza kwamba bo alisema kwamba yeye yani aforce, yani kwenye mziki wake atumii sana nguvu kama ambazo sisi wasanii wengine tunatumia, ni kwenye sauti, kwenye kuimba atumii nguvu. Yeye anaimba kama Mnigeria. Na ndio maana alivyoanza kuimba watu wakamkubali kwa sababu alikuja na style tofauti. Unajua mimi najielewa. Mimi najielewa, kwa mfano nafanya mziki, najua ananizidi, najua uwezo wangu unaishia wapi, kwamba kuna huyu ananizidi na huyu anizidi na huyu nimemzidi. Sasa Dogo Rema yuko hivyo, yeye anavyoona anavyoimba yupo juu ya kila mtu. Anajiona kama anajua, wakati sisi sitoambia ukweli jamaa hujui. Ya, ule jamaa hajui. Yaani ndio hivyo, hajui chochote.
Yes, siku zote mfano hata hii nguvu ambayo yuko nayo ama nafasi ambayo sasa hivi Dogo Rema yuko nayo, sio kwa sababu ya yeye tu peke yake, mashabiki pia.
Yeah.
Tumeenda kwenye show Dodoma, tumeenda kwenye show pale TIA, chuo kwa chuo, tumeona the way ambavyo mashabiki walikuwa wanapush, tunataka Dogo Rema, tunataka Dogo Rema. So kwa namna moja ama nyingine, maana yake kuna nguvu pia nyuma ya mashabiki. Si umeelewa, ambao wanaamini kwamba Dogo Rema ni mkali na ana kipaji.
Kweli.
Shakis Boy ana ujumbe gani kwa mashabiki ambao wanaamini Dogo Rema ni mkali na ana kipaji?
Lakini pia napo amedai kuwa anatukanwa sana na wananchi wenye hasira kali.
Na nani Shakis?
Kwamba eti kwa sababu yeye anasema ukweli ndio maana yani anasema ukweli ndio maana labda anatukanwa.
Sema hapa kuna kitu tu.
Sasa yani ukweli upi kama mashabiki watu wanampenda? Yani yeye kwa nini yeye ndo anayesema ukweli? What if yeye ndo anasema uongo?
Nilifanya interview nikizungumza ukweli, niliona kwenye comment nilitukanwa jamani. Nilitukanwa sana, yani sijui kama walifikiri kwamba mimi namchukia mtoto wa watu. Mimi simchukii Dogo. Kwa nini nimchukie? Kwani hata nikimchukia nikisema nini, mimi naweza nikapangua mipango Mungu amepanga. Mimi nizungumza ukweli tu. Yule jamaa hajui kitu. Ashauri mashabiki wasiache kumshabikia, wasiache kumsupport, waendelee kumsupport. Wewe ndio Mungu amepanga ikuwe vile. Ila mashabiki wao wanatakiwa kuambia kwamba msanii wao hajui chochote na anizidi chochote.
Wajue hilo.
Wajue hilo.
Okay.
Hata Doto Magari anamwambia msanii wake mimi anizidi chochote.
Hebu mwambie Doto Magari ya kuwa anakutazama kupitia Wasafi TV.
Bro zangu namheshimu sana. Bro, usema kweli sijui kama nitasemaje. Doto Magari my brother, nakuheshimu sana brother wangu, ila ukweli ni kwamba msanii wako na mimi ni vitu vili tofauti, na mzidi uwezo wa kuimba hadi na mzidi kila kitu. Sio ananizidi kwa sababu yupo kwenye trending tu. Tofauti na hilo hakuna kitu ambacho ananizidi. Huo ndio ukweli.
Sawa, zatoji kwamba Shakis Boy ana kipaji. Na mimi leo nataka mthibitishe.
Hakitoshi Mchaga.
Jamani, having a talent hailazimishi kwamba utengeneze makiki ufanye. Kuna watu wengine tu kuna
Kwani Dogo Rema ana kiki? Dogo Rema is just being himself, fun guy.
mimi sorry, no offense, no anything, but nimeshakutana na watu zaidi ya wawili. Wauliza hivi Dogo Rema yuko sawa? Naambia yuko sawa yule kijana. Kwa nini nyinyi mnaonaje? Dogo Rema yuko sawa? Naambia yuko sawa. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya na msichukule vibaya. Kumradhi kama kuna mtu atakuwa nimekwaza, lakini mimi nishakutana na hayo maswali. Si unanielewa eh?
Okay.
Nishakutana na hayo maswali. Bwana Dogo Rema yuko sawa yule?
Mbona wako watu wengi ambao tukitaka hapa tunaanza kuulizana mtu yuko sawa na sasa hivi wana mijengo yao, maisha yanaendelea bana.
Naambia yuko sawa.
Maisha ya dau hutakiwi uwe serious. Wakina Mwijaku wako sawa?
Mwijaku.
Lakini si wale pale.
Yuko sawa kwenye, yani hayuko sawa kwenye nini?
Yaani hiyo hiyo sawa ambayo unasema kwamba hayuko sawa kwa huku, itumie huku.
Mwijaku yuko sawa.
Ah, basi sawa, hata Dogo Rema yuko sawa.
Mwijaku yuko sawa.
Dogo Rema kazia hapo hapo.
Shakis Boy waonyeshe mashabiki, naomba muamue baada, yani mtakuja kutuambia hapa.
Dogo Rema kaza.
Baada ya Shakis Boy kuimba, naomba mashabiki muamue kati ya Dogo Rema na Shakis Boy nani ana kipaji.
Mtu siye nyau, asiyefaa kafaa.
Twende Shakis Boy wanangu waonyeshe.
Sawa, talent is not for everybody.
Niko happy, too much happy kweli today. Ushini stresse, unyache pake hivi mina enjoy. Kama niko na madeni kuya kesho après weekend. Ushini stresse, unyache pake hivi mina enjoy. Sokoza na conseil ya kaopesanga lobi lelo moye eza te, lelo moye eza te, eza te. Today is today, oh let me enjoy. Oh, lelo moye eza te, lelo moye. Tika kuvutisa nyongo lelo. Atande ye, niko mu makelele ye. Jeseni nandeni, kesho nitakulipa. Ah, mkicha kwa sasa niko zero, ushilete vya kunilumisharo. Niko na enjoy molo molo, please botika masolo.
Refresh.